Wapinzani au wenzetu wa upande wa pili wamekuwa na mchango kwenye bunge, lakini kila kitu kilikuwa ni hapana. Mkiwa na hoja nzito wanasema hapana, wanaondoka. Upinzani sio kusema hapana kila kitu. Upinzani maana yake ni kwamba kama tumeleta sera ya elimu bila malipo, unatakiwa uiboreshe, useme mimi ningeshauri pamoja na mazuri haya tufanye mazuri hivi. Kwa hiyo mimi sijawahi kusikia ndani ya miaka 5 wale wenzetu siku yoyote waseme kwamba mna sera ya kupeleka zahanati kila kijiji. Sisi tungeshauri tuiboreshe hivi. Nimeona upinzani wa Tanzania peke yake ambao unaingia kwenye bunge unakataa bajeti ya taifa. Kila miaka 5 wanakataa bajeti ya taifa. Maana yake upinzani sio kupinga kila kitu. Kwenye bajeti ya taifa unaweza ukapinga swala fulani, lakini huwezi kukataa bajeti nzima. Mimi ninachosema ni kwamba wale wenzetu wajipange upya. Wameangushwa na Watanzania kwa sababu huwezi kwenda bungeni ukakataa kuna pesa ya kuleta maji kwenye jimbo lako, unasema hii budget hapana. Ukienda kwenye mradi huu, ukiangalia budget ya taifa, tunapanga budget pesa kwa ajili ya kupeleka maji kwenye nchi nzima, kusambaza maji, unasema hapana. Kuna budget ya kupeleka maji kwa wananchi wa Igunga na Singida, unasema hapana, wakati mbunge unatoka Singida. Kwa hiyo mimi ninachosema bunge hili litakuwa zuri zaidi, kwa sababu hawa watu hakuna kitu ambacho wanakichangia positive. Kila kitu kinakuwa hapana. Upinzani ni kusema umekuwa na sera ya elimu bila malipo ni nzuri, umeenda mpaka sekondari. Sasa sisi tunashauri serikali upeleke elimu bila malipo mpaka chuo kikuu, au ufanye hili, uboreshe hoja ambayo ipo. Lakini huwezi kusema elimu bila malipo unaipinga, maji kupeleka unapinga, kuongeza madawa unapinga, kujenga zahanati unapinga, kununua ndege unapinga. Ndugu zangu, leo masuala ya ndege, wenzetu wamekuwa na double standards. Unapokuwa kitu huna wanakisema sana, unapokileta wanaanza kukipinga. Leo nchi ya Tanzania ni nchi kubwa sana. Huwezi kusema nchi ya Tanzania kubwa, nchi kama Tanzania useme huna ndege. Rais wetu ametuletea sifa. Ndege ni sifa kwa nchi yetu, lakini wanasema hizi ndege zimekuwa hazina maana, badili ya kitu. Changamoto kwenye maisha ndugu zangu ipo tu, lakini lazima tushukuru kinachopatikana. Leo ndege hizi usafiri kutoka Dar es Salaam, Mwanza, wapi maeneo mikoani imeboreka. Imeboreka sana. Na wao wenzetu wanatumia ndege hizo hizo, lakini kwenye bunge wanalipinga. Mimi ninachosema ndugu zangu, kwenye bunge la kijani mtaona mafanikio makubwa zaidi. Vitaamsha amsha. Na vilikuwa vinaamsha amsha, lakini tatizo ilikuwa ni kwamba mara nyingi watu wanataka kusikia mambo ya upande wa pili. Sasa vinakuwa ni controversy, vinakuwa ni vitu ambavyo vinaenda opposite na mainstream business ya serikali. Kwa hiyo unakuwa excited kusikiza upande wa pili wanasema nini, lakini ukienda in detail, ukifanya analysis ya alichoongea, utakuta ni utumbo tu ameongea, lakini amefurahisha jamii. Amefurahisha jamii, kwa hiyo watu wanakuwa excited, lakini ukiangalia in realistic alichoongea, ukienda ku reflect kwenye jimbo lake, ameongea kitu kinyume cha jimboni kwake anachotaka, lakini anafurahisha jamii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wamejibu wanataka maendeleo. Watanzania wamejibu wanataka maendeleo na wana imani na Chama cha Mapinduzi kwamba kitaleta maendeleo. Na tukiangalia ndugu zangu, ndani ya miaka 5 huyu rais katuvusha kwenye corona. Ndugu zangu, corona dunia yote sasa hivi imeangamizwa na corona. Tanzania peke yake tuko salama kwa sababu alitanguliza Mungu na alivyojipanga yeye, mimi sijui. Ukiangalia leo ulimwenguni watu wameathirika na corona, kama ni sisi wa Tanzania tuko salama, Mungu ametusaidia. Tukiangalia kwenye mapato ya serikali, mapato kutoka bilioni 700 kufika trilioni 1.3 mpaka 4 ni kwa sababu ya uchumi unakuwa. Watanzania wanakuwa matajiri zaidi, wanalipa kodi zaidi. Na tukiangalia uchaguzi umeisha juzi, leo ukiangalia mjini hapa ni business as usual. Watu wametulia kwa sababu wanajua wana maendeleo.
Wanataka wafanye kazi, hawana shida na vurugu ambazo za maandamano nini, watu wako na imani kubwa na rais wetu Dr. Magufuli, na mimi na imani kwamba Dr. Magufuli ndani ya miaka 5 atatuvusha, atatupeleka pazuri zaidi tuliko sasa hivi. Nataka awamu hii serikali yetu isaidie ugonjwa wa sukari na pressure ziwe ni na vipimo vyake na matibabu yake na dawa zake ziwe bure kwenye hospitali zote, iwe private iwe ya serikali, zote ziwe bure. Pamoja na hayo, nilikuwa nataka pia nitupeleke hoja kwamba mtu anapofariki kusiwe na gharama ya mochari. Nataka huduma za mochari ndani ya nchi yetu iwe bure. Mara nyingi watu wanafariki, unakuta wanafamilia wanapata matatizo ya gharama zinaongezeka za matunzo ya mwili. Nataka gharama za mochari ziwe bure ndani ya nchi yetu. Hii nataka hoja niipeleke mara hii bungeni kwamba awamu hii tujibadilishe kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachosema ni kwamba awamu hii bunge litakuwa zuri zaidi, muwe na amani. Mkiona kijani yote pale itakuwa ni nzuri zaidi, muwe na amani.